Lakini pia inawezekana mechi ikawa rahisi mno. Kwa nini itakuwa ngumu na kwa nini itakuwa rahisi? Nikasema Simba kama wakiingia na mfumo wao wa kudefense kama Tanga, wanaweza kupunguza idadi ya magoli, watafungwa hata matatu. Lakini kama Simba ataingia kubishana na Yanga, wachezaji wa Yanga, inawezekana Simba anaweza kapigwa kipigo ambacho kitakuwa cha historia. Niliongea hivi vitu vipo, baadhi niliongea nao hapa. Watu walikuwa wananiona kama mimi chizi vile vile, lakini mimi huwa naangalia mbele, huwa naangalia mbali, kilichokwenda kutokea ndo kile kile. Simba nikasema Simba kama wataamua kuleta mvua safari hii, watakuwa wameingia kwenye mtego wa Yanga. Yanga tuliona madhaifu yetu msimu uliopita ilikuwa ni mvua. Nikasema Yanga tumesajili wachezaji wazuri sana kucheza kwenye mvua. Yanga tumesajili wachezaji wazuri sana kucheza kwenye jua kali. Yanga tumesajili wachezaji wazuri sana kucheza kwenye baridi kali na kwenye joto pia. Kwa hiyo Simba wasije wakaingia kwenye mtego wa kuleta mvua. Yanga hatuogopi mvua safari hii. Nikasema mvua ianze tarehe 1 mpaka tarehe 5 usiku inyeshe kweli kweli, asubuhi iamke na mpaka muda wa mechi ipige kweli kweli, uwanja uwe na tope. Lakini Simba atakufa. Wakasema sisi Robertinho hajawahi kufungwa. Nikamwambia kuna baadhi ya rekodi ziliwekwa duniani kubwa. Rekodi kubwa ambayo ilikuwa imewekwa, Al Ahly hajawahi kutolewa kwao nyumbani kwao. Ameng'olewa na Mamelodi Sundowns. Nikasema Mourinho hajawahi kupoteza final. Amepoteza finali ya UEFA dhidi ya alikuwa anacheza dhidi, alikuwa Roma. Amepoteza. Man City hakuwahi kuchukua UEFA, amechukua UEFA Champions League. Sasa Robertinho ni nani asifungike mbele ya Yanga? Mvua ikaja, kauli yao ya kujilinda ile ya kwamba Robertinho hajawahi kupoteza mechi, nguvu ya unbeaten run waliokuwa nayo mechi 30 hawajapoteza, imekuja kuishia kwenye mikono ya Yanga. Mashabiki wa Yanga kwenye vyombo vya habari, mimi nikasema tuendeni na matokeo, lakini msisahau vitambaa vyeupe. Vitambaa vyeupe pindi mnyama atakapokufa ile damu tunaweka kama ushahidi. Kwa hiyo alikuwa unbeaten, tumemtoa bikra na damu tunayo ushahidi. Ukiona damu nyekundu ujue mnyama kaliwa. Kwa hiyo leo tumemaliza.
Hapo kuna mgeni rasmi walisema atakuwa nani?
Alafu tena dakika tunalia na dakika chache. FIFA tumeiomba